Na ujio wangu huu leo pia ni sehemu ya matokeo ya kampeni ile ambayo tuliifanya kwa pamoja. Nimekuja nikiambatana na washiriki 60 ambao ni wanachama wa Japan Africa Infrastructure Association ambalo ni jumuiya kubwa iliundwa mwaka 2016, ambapo Japan imejielekeza kwamba kwa kutumia wenye mitaji binafsi, sekta binafsi pamoja na serikali kuchangia katika mitaji hiyo, wao ndo wawe vinara wa kutengeneza miundombinu ya Afrika, ambako kumeonekana kuna fursa kubwa za miundombinu ambayo ni ya muda mrefu, ya muda mrefu na imara, ikiakisi aina ya miundombinu ambayo Japani wameweza kuijenga kutokana na majanga makubwa, historia ya majanga ya matetemeko ya ardhi. Watu wale wamejenga miundombinu ambayo ni bora na ya kudumu. Kwa hiyo makampuni mengi yanayoshughulika kwenye masuala ya miundombinu ya barabara, viwanja vya ndege, bandari, ndio wanachama wa hiyo jumuiya na watakuwa hapa nchini kuanzia leo mpaka tarehe 3 tutakapohitimisha mkutano, lakini wataendelea kuwepo baada ya kuwa wamekutanishwa sasa na makampuni ya Tanzania pamoja na taasisi za umma ambazo zinashughulikia miundombinu ili kuweza kutekeleza miradi ambayo itakuwa inapatikana nchini. Kwa hiyo ni ujio mzito. Tunaamini baada ya hapo kama Januari pengine hata lile jedwali alilokuwa anaonyesha mkurugenzi hapa linaweza likabadilika. Kwa hiyo huu ndio ujio ambao nimekuja, na karibuni sana kuweza kuwapasha habari wananchi wetu. Mkutano ni wa siku moja na utakuwa hapo Julius Nyerere Conference Center tarehe 3 siku nzima. Lakini pia kutakuwa na mikutano ya pembezoni ambayo itaanza kesho na kuendelea mpaka tarehe 5.
Kuna kampuni 60 kutoka Japan ambazo zimeambatana na Mheshimiwa Balozi, wameingia nchini leo na watakuwepo hapa mpaka tarehe 5. Lengo lao kutazama fursa za kuwekeza nchini Tanzania, lakini fursa za kushirikiana na Watanzania katika utekelezaji wa uwekezaji wa namna mbalimbali kwenye miundombinu na sekta zinazozunguka miundombinu. Tutakuwa na kongamano tarehe 3 kama Mheshimiwa Balozi ambavyo amesema JNICC saa 3 kamili asubuhi, na tumepeleka mialiko kupitia vyama pamoja na taasisi zote ambazo zinawahusisha wahusika walioko kwenye sekta hii ya ujenzi pamoja na miundombinu. Kwa tunatarajia angalau makampuni yasiyopungua 200 ya Kitanzania yajitokeze ili kuweza kukutana na wenzao wa Japan. Kwa atakayetaka kujua namna ya kushiriki awasiliane na kituo cha uwekezaji kupitia tovuti yetu pamoja na namba zetu za simu ambazo ziko pia kwenye mitandao yetu. Mheshimiwa Balozi, sisi wa Japan tunawapenda sana Tanzania. Tunawapenda kwa sababu tuna historia nao ndefu ya urafiki, lakini pia tuna historia nzuri ya miundombinu ambayo wameijenga. Kwa wakazi wa Dar es Salaam pamoja na maeneo mbalimbali ya hapa Tanzania, sisi ni mashahidi wa miundombinu bora ambayo inajengwa na makampuni ya Japan. Lakini jambo la pili ambalo Wajapani watalileta nchini Tanzania ni teknolojia ya kisasa ya ujenzi wa miundombinu, kama Mheshimiwa Balozi alivyogusia kwamba hawa wanajenga miundombinu kwenye maeneo ambayo ni magumu zaidi duniani, ikiwemo maeneo ambayo yanakutana na vitu kama matetemeko ya ardhi. Kwa kama wameweza kujenga miundombinu katika maeneo kama hayo, bila shaka pia watatufaa. Lakini pia tungependa kutoa wito kwa Watanzania kujitokeza kushirikiana nao, na tumewashawishi tulipokwenda nchini Japan tukawaambia kwamba wasiwaogope washindani wao wanaotoka Asia hapa Tanzania. Tunaamini makampuni ya Japan Yakishirikiana na makampuni ya Tanzania yana uwezo wa kushindana na wakandarasi wanaotoka sehemu yoyote duniani, na ndio lengo la kuwaita hapa, na tuwaombe sana sana ushiriki wa kutumia fursa hii ambazo zimetokana na diplomasia ya uchumi chini ya uongozi wa Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.